Rais wa Poland, Andrzej Duda, ameonya mataifa ya Afrika kuwa makini na kile alichokiita sera ya kibeberu ya Russia kwa bara hilo. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Bwana Duda alisema kuongezeka kwa ushawishi wa Russia barani Afrika katika masuala ya usalama na nishati ni jaribio jipya la ukoloni mamboleo. Alidai kuwa Russia ilikuwa ikitumia kundi la Wagner, kampuni ya usalama ya kibinafsi, kama chombo chake cha kijeshi barani Afrika na matokeo ya kikatili. Rais wa Poland hivi majuzi alizitembelea nchi tatu za Afrika, Nigeria, Senegal na Ivory Coast katika jaribio la kuimarisha uhusiano na bara hilo na kutafuta njia mbadala za mafuta na gesi ya Russia kutokana na mzozo wa nishati duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov mwezi Julai alionyesha nguvu ya kidiplomasia ya nchi hiyo barani Afrika wakati wa ziara yake ya mataifa manne nchini Misri, Ethiopia, Uganda na Congo Brazzaville. Mkutano wa pili wa kilele kati ya Russia na Afrika unatarajiwa kufanyika nchini Ethiopia mwezi Oktoba, ambapo mikataba ya kibiashara na ulinzi inaweza kusainiwa ili kuimarisha uhusiano.